Kuja na madalali mpaka kwenye mji wangu na kuanza kunivunjia. Yaani jinsi ninavyoongea hivi, nalala nje hapa na watoto wangu, kila kitu kilivunjwa, nimebomolewa nyumba yangu. Na wakati vielelezo vyote ambavyo baba mkwe wangu aliuziana na huyo Joseph, mimi ninavyo mpaka sasa, na saini zake zipo na kila kitu kipo. Na shangaa inafika muda na kiuka huyo bwana na kusema kwamba amepewa haki upande mmoja na kuja kunibomolea mji wangu. Mimi sina pa kwenda na familia hii yote mnayoniona. Mimi nitakaa hapa hata kama ni magireda yatakuja. Mimi yaniue yanifukie hapa, sababu pa kwenda sina, wala hata pa kushika sina. Nilikuwa naomba serikali ilione na hili jameni, ilitazame. Wanyonge tunateseka sana vijijini, na serikali yetu iwe inaangalia, hata inatutembelea, inaangalia huku vijijini tunaendeshwaje na viongozi wetu. Mimi kwa hayo machache niliomba serikali iweze kunisaidia kwa vyovyote iwezavyo ili niweze kutoka hata hapa napolala nje.
Walikuja wakakuta waliokuta wazazi wenyewe nyumbani. Mimi nilikuwa nimeenda mtaani, tukaja tukakuta wanabomoa. Nikamwambia mbona mimi ni mwanafunzi, mimi nitasomea wapi? Wakakataa eti mtatafuta pa kusomea. Watusaidie ambapo tutakaa tusomee tumalize shule.
Mama Samia Suluhu anisaidie, atusaidie kwa hili, kwa sababu hawa watoto mimi niko mikononi mwao, sina njia yeyote. Wao ndio wanajua kwamba nitakula nini leo. Ninaumwa, watafute kidonge. Leo imekuwaje? Leo hakuna kitu. Haya, leo tulale, leo tufanye hivi, leo tunywe uji. Wao ndio wanajua mama atakula nini. Sasa kama hali imekuwa kama hii, nitaenda wapi mimi?
Tunaomba serikali mtusaidie, Joseph Magufuli Pombe Jamia na huyo mama aliyowekwa atusaidie wanyonge. Tunateseka, tunanyang'anywa, tunatumiwa sio haki. Wanyonge tutaenda wapi? Tunategemea nyie serikali mtusaidie hapa tulipo kwenye mtaa wa Magena. Mama Jamia aliyoingia kitengo cha Magufuli Pombe, hapo alipo tunalia, tunasikitika. Alikuwa anatusaidia Magufuli Pombe, na huyo mama atusaidie vile Magufuli Pombe alikuwa anatusaidia. Serikali tunalia mbele yenu, mtusikie tunavyolia wanyonge.
Rais wetu ambapo tulikuwa tunamtegemea sana kwa hamu kwamba atusaidie kama ilivyokuwa anatusaidia, lakini sasa hivi nashangaa wakati tunaomboleza, nikasikitika kwamba huyu mtoto naye tena akaacha kubomolewa hapa sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu yao. Huyu baba mkwe wake aliuza sehemu hii ni heka 15. Nashangaa tena kusikia kwamba heka 30 zilitoka wapi? Sasa hizo ndio nashangaa kitendo kama hicho kucha kubomolewa mchi wakati tuko kwenye machozi tunamulilia huyu rais wetu. Kitendo kama hichi kutendeka, watu wanalala nje namna hii, kwa kweli sikukiona vizuri sana. Naona ni kitendo kibaya ambacho kwa kweli katika nchi yetu sio kizuri. Nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ya demokrasia, demokrasia yetu ni nzuri. Hata hivyo naongea kwa machozi sana kwa sababu neno kama hili halingefanyika muda huu. Wangeacha tumalize kwanza kuomboleza mambo haya ya rais wetu, ndio kitu kifanyike kama hiki. Lakini sasa tumepomolewa wakati tunaomboleza, na sasa tutalia vipi jamani? Muangalie swala hili, serikali yetu na uongozi wetu, ni sisi nchi yetu ni nchi ya amani.
Jamaa moja alinunua lile eneo, lakini hile eneo mimi nilipata uongozi mwaka 2019. Yule mama wanaishi pale miaka yote na baba mkwe wake alizikwa pale pale. Ikabidi tuende pale, mtendaji wa kata na mtendaji wa mtaa wakavunja mji, lakini mimi naelewa lile eneo ni la kwao, wanaishi pale miaka mingi.